Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko Tanga hapa na makusudio makubwa, tuna msiba mkubwa ambao kwamba umempata mbunge wetu wa Handeni Mji. Labda mwenyekiti, una chochote cha kwenda kuzungumza kuhusiana na tukio hili labda?
Kwa majina mimi naitwa Musa Bedi Tombaki, ni mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni.
Naam.
Natumia nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye kwa uwezo wake mkubwa ametuwezesha kufika mahali hapa salama.
Naam. Naam.
Lakini kubwa zaidi tumejumuika kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwenye msiba wa baba shangazi yake ambao umetokea siku chache zilizopita.
Naam.
Sababu kubwa, Mheshimiwa mbunge tunafanya naye kazi kwa ukaribu, ni diwani mwenzetu kwenye halmashauri ya mji wa Handeni, na kimsingi hajawahi kumwacha diwani yeyote anapopata changamoto. Tumeshirikiana naye, ametukimbilia hata kwenye matatizo ya sio ya misiba, ya sherehe. Tumesafiri naye kwenda Morogoro kushuhudia sherehe ya mtoto wa Evelyn Changoma, lakini hata juzi alipokuwa mwenyekiti wa jumuiya umoja wa wanawake wilaya ya Handeni alituunganisha na tulikuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunastiri sherehe. Kwa sababu hizo tu tumeshindwa kubaki Handeni, tumeona tujumuike na mwenzetu ambaye hakika hajawahi kumwacha diwani yeyote akiwa na changamoto ametukimbilia. Lakini ukiachilia waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mbunge
Yule aliyevaa nguo za chama pale.
amewakimbilia wana Handeni kwa ujumla wao bila kujali vyeo, bila kujali imani zao za dini, bila kujali rangi zao, bila kujali kabila zao.
Waombe kwa upite, tafadhali wapite.
Kwa hiyo kwa maana nyingine tumewakilisha watu wa Handeni mjini katika msiba huu. Na sababu kubwa ni mbunge wa jimbo la Handeni mjini Michael Kwagilwa ambaye tumeishi naye vizuri. Asante sana.
Labda mwenyekiti Mheshimiwa Changogo, kuna lolote labda la kuwaambia watazamaji kuhusiana na msiba huu mkubwa ambao kwamba umempata mbunge wetu Handeni Mjini?
Nakuambia kwanza, Wanahandeni ni machache sana kwangu, kwa sababu watangulizi wangu wote washasema mambo mengi, na yote hayo ndio yanayofanyika kule Handeni.
Naam.
Yaani kwa maana Nurdin Kwagilwa ni mwana Handeni, lakini mwana Handeni ambaye anajitoa kwa wanahandeni wote bila kubagua namna ya mtu alivyo, bila kubagua namna ya jinsia alivyo, uchumi wake mtu alivyo, angalie ni nani kapata tatizo, wote anashiriki nao, anakimbilia misiba, anakimbilia changamoto zote za wanahandeni, tuko nao na haangalii Handeni mjini wala Handeni vijijini, wote kutokea jambo akishirikishwa naye anashiriki. Kwa hiyo mimi nasema mwenyekiti wa CCM wa wilaya ile ya Handeni, kimsingi nampongeza sana mbunge wangu, kwa maana yeye kweli ni kimbilio la watu, yeye ni kimbilio la wanyonge.
Na kimbilio la wanyonge.
Kwa hiyo nimeguswa sana na msiba wa baba shangazi yake baada ya kupata taarifa, pamoja na mimi sikuwa sawasawa sana kiafya, lakini nikasema jambo hili haliwezi kunipita kwa sababu na yeye ya kwetu anashiriki, ya kwetu wana Handeni anashiriki kwa 100%. Labda usimpe taarifa, lakini akipata taarifa tu basi ni moja wa kukimbia. Kwa hiyo mimi siku zote namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, lakini aendelee kuongeza upendo alionao kwa wana Handeni wote. Mimi sina mambo mengi ya kusema, nawashukuru sana.
Asante. Bila shaka watazamaji mmefaidi kiasi cha kutosha, naona mpaka hapo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala wa ila liqa.